Hiyo pesa nitakulipa. Ni mtu tu ndiye ako na deni yangu hapa inanisumbua akili. Tulia tu landlord. Na landlord unajua stima hakuna. Hiyo si shida. Nimemwona. Wow. Leo deni yangu ananilipa. Leo deni yangu ananilipa. Ananilipa kwa wapi? Wacha tu nimpime, wacha nimpime. Nimuongoje.
Wa, tumbo ndio hiyo eh. Eh. Ofisi ndio hiyo wa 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 wa.
God have mercy upon us.
Si sasa nifanye aje bwana? Wa. Wa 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 wa. Yule jamani kuna deni yake. Gai, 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 gai. Wa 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 wa. Mayo mayo. Sijui deni yake ni namba ngapi. Umejua watu wa deni niko nayo wako wengi bwana. Sasa ule jamaa sijui jamaa atani This is not oh. Yana soul. 250 plus 3 700 and 253 750 Anderson number 15. Wa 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 wa. Hey! Sasa nitamwambia aje gai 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 gai. Ya ya ya. Ile amenishika. Yaani nasikia tu yuko imeisha. Fanyaje? Naweza jipita hapa. Hapa zi, hapa zi, hapa zi. Jamani nini kichima? Aya, amenifanya aje? Amenishika. Ama. Acha nikamna style msee. Mwanaume ni kujiaminia. Nimejiaminia msee. Acha niweke hivyo. Nimejiamia bwana. Sasa acha nijifanye mimi naenda kwa ofisi. Nimejiamia bwana. Nimejiamini msee. Hapana. Oh, shit. Yo.
Nitakupigia simu baadaye. Hey. Huyu ni nani? Opio.
Ah! Ah, long time bwana. How are you bwana?
Opio bana.
Eh.
Landlord ameniweka hapa. Opio deni yangu.
Deni yako gani bwana?
Opio ile deni yangu.
Bwana nimekutana na wewe bwana, hata uwezi nini, hatuwezi sikia.
Opio deni yangu tu leo.
Si ndio nimekuja?
Ile 1700 Opio deni yangu.
Ya wacha niangalie kwa kitabu yawa.
Opio sitaki story. Leo hakuna story.
Ah, mimi nimekuja kwako, nimetoka kwa ofisi ndio huyu.
Ulirekod? Angalia.
Unaona sasa hizi I have a very important
Record 1700 sahi.
1700 kitu gani bwana? Hata nikipata kama hiyo deni match my friend, tutakosana.
Angalia kwa hii invoice yako.
Acha niangalie kwa hiyo rekodi yangu bwana.
Si ndio hii? Si ndio hii?
Yes.
1700.
1700 bwana.
Opio nipe tu deni yangu sahi.
Si nilikuwa alafu acha sasa ni
Landlord amenifungia mlango sahi. Mimi sijui nitalala wapi.
ala, landlord anaitwa nani?
Sijui nitalala wapi.
Ah, landlord anaitwa nani?
Okuthe.
Ah, kumbe ni best yangu ujangi. Huyu jamaa anakuanga na deni yangu 1.5 million bwana.
Acha. Acha tu mimi nipe 17 yangu, hiyo ni yenu na yako.
Kama anakuanga na deni yangu ya 1.5. Sasa 1700 unakuja kunigongea hapa ati unakuja.
God have mercy upon us.
Opio nipe deni yangu. Opio nipe deni yangu.
Umejua hata bafu imekataa kukotoka juu yako wewe.
Leo sitoki na wewe, nipe deni yangu.
Au ngoja, ngoja.
Opio nipe deni yangu.
Pole, pole. Ilikuwa na joke. Unajua hii maneno lazima tutengeneze.
Nipe deni bana.
Deni inalipa mzee.
We bana amenifungia nyumba na kifuli ingine.
Deni. So landlord amekufungia mlango. Hebu mpigie simu nimuongeleshe hapo. Piga hiyo simu. Ya, jamaa kuna deni yangu ya 1.5 million alafu ndio unakuja na 1700. What is 1700 bwana?
Ndio hiyo.
Pigie yeye. Oh.
Ndio hiyo.
Hello. Oh, Omera, adwaro deni na. I need my deni bwana. I don't want troubles. Yeah, 1.7 million. I want it banked into my bank account. I don't know what term to use or how to use it or when to use it or perhaps where to use it, what and which time to use it. Okay. Wacha jamaa anaenda kubank nini kunini hiyo kucho kwa nini?
Mimi sasa nipe tu yangu sasa. Toa tu kwa kona.
My friend, 1700 naweza hata kukulipia miaka mzima bwana.
Unanionaje bwana? Hebu angalia hizi ni files bwana, naenda kwa kesi ingine important, unaniangalia aje?
Osiro, sitaki nikasirike. Sitaki nikasirike, nipe deni yangu.
Deni yako nitakupea bwana.
Ah, urafiki ishe leo lakini nataka deni yangu nisikasirike.
Wacha hizo bwana. Wacha nikuandikie receipt. Alafu uende mwambie ni mimi ndio nimesema. Umesema hujalipa rent for how many months?
2 months.
Sasa wewe nakuandikia receipt. Sawa? Unaitwa nani?
Naitwa Kemunto.
Wewe unaitwa Kemunto, Kemunto. Kemunto nani?
Kemunto Okotho.
Ogodhe. Ogodhe. Uko rent na kulipia ya 10 months. 1700 times 10 hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 170,000, 17,000.
170.
Sasa 17,000 hapo.
Ah! Okupe uko serious?
Ndio hii nimekupea, ndio hii.
Eh!
Ndio hiyo nimekupea receipt. Sasa ni shida tena uniange. Ndio hiyo receipt ama hiyo si receipt bwana? Angalia. 17,000 nimekulipia rent ya 10 months. Shida iko wapi? Jamaa kuna kuanga na deni yangu. Mimi ni rafiki mzuri ama si rafiki mzuri?
Wewe ni rafiki mzuri. Sasa ulikuwa unafika wapi?
Sasa
Hebu sasa tuongee kama watu wakubwa. Ulikuwa unafika wapi?
okay, sasa mimi nafika kwa ofisi. Si unaona hii maneno kidogo kidogo hivi, hii maneno tunacheza cheza namna hiyo.
Ah, acha sasa nimpigie akuje tu
Ampige sasa na usikuwe hivyo 1700 si kitu ya kutumia tumia, mtu ana hati makunyu nini mavi inakataa kutoka juu ya 1700. Huyu ni mtoto kabila gani bwana anatuweka weka tu ati 1700 1700 ni deni bwana. Ah, wa. My friend, nimekuja na my ideas bwana. Mimi master planner ndio huyo. Watajuaje bwana? Watajuaje? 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 Mimi ndio master. Jamaa anakuja hapa na deni ya 1700 nafikiria ati sisi hatunanga maformulas. Sisi ndio maformulas, kila kitu tunajua. Ikuwa ni nini tunajua. Sasa mtu anakuja na ati 1700. Hadi sasa nasikia tu sasa kwenda kwa choo. Nasikia tu sasa kuenda kwa choo. Huyu jamaa anafikiria ati 1700 na hii kitabu imeniokolea bwana. Hebu wacha ni atrol huyo jamaa. Atro, unajua huyu ni Anderson, nilikuwa na deni yake 3750. Akaona ni 1700. Eh, huyu jamaa amenisaidia. Wacha ni muoffroad. Hiyo nimemsha muoffroad huyo. Nani tena amebaki? Nani tena amebaki? Nani tena? At least nimejua hata nishika hiyo, hata nishika hiyo. Najua kuwa mjanja bwana. Usipokuwa mjanja kwa hii maisha utajanjaruka bwana.
pata. Ah. Na lazima nimpigie majembe. Huyu ni nani ananipigia hapa? Eh. Eh, halo. Bana nimekasirika bwana. Kitu huyu basi amenifanyia wewe ungejua. Bwana jamaa ananidanganya bwana ati amenilipia rent bwana. Wala naenda kwake sahihi. Landlord amenionyesha madharau mimi. Naenda kwake. Naenda kwake tu sahihi. Eh, wewe fanya hivi utanitafuta jioni. Juu sahihi nimekasirika. Eh. Landlord anajifanya na nimebaki na 15 bob. Eh, ya hii mwezi. Mwache tu. Huyu wezi amenikasirisha. Eh, amefanya nimejaa ngori. Eh. Bwana ananidanganya mimi. Eh. Walai nisipate huu boy. Acha nipigie mamangu nimwambie hii kitu. Hello ma. Hey, kuna shida imetokea hapa. Ah, mama sijakasirika. Kuna tu conman mwingine tu hapa ameniosha. Unajua nimempea pesa ingine nilikuwa nafaa nipee landlord. Sawa. Nakuja nyumbani. Eh. Sawa. Naua. Mungu mimi nimekuja mbinguni nipikie sapa. Huu nimeua. Ubasi nikimpata, si yeye sasa ako kwa yule bibi yake mdogo. Huko man. Wala nitaua, naua leo, naua, naua. Kwa hiyo compound hamtakaa na amani. Wacha nitafute kama ako online.
Bas, ako kwa nyumba yake. Si ni video yake. Naenda kwa nyumba yake. Naenda kwa
Huyu jamaa alikuwa anafikiria pia ndio amejua.
Hata nijua.
Ndio nimejua hizi vitu bwana. Ai. Hata hizo tena nini hizi?
Okute. Okute. Pesa yangu.
God have mercy upon us.
Pesa yangu. Pesa yangu. Kwanza amechukua pesa yangu. Nipe pesa yangu. Kwanza umedanganya na slip ingine inafanya inaifanya. Oe. Chunga maisha yako, unasikia? Silipo umenipea ifanye.
Ah, sawa. Wewe hiyo ilikuwa check bwana. Wewe unakaa aje? Hiyo ilikuwa check, peleka kwa banku ni nini?
Na bado unaongea.
Usiue yeye. Usiue yeye.
Kwani mtoto wa nani?
Usiue yeye.
Bwana kushika, napigia polisi leo.
Eh, bwana. Huyu jamaa sasa shida yake inakuanga nini? Kazi kidogo tu achukue kio kitu aenda kasha tu ananiangalia tu kama ng'ombe. Ati anachukua kitu alafu ana ai bwana. Lakini huyu jamaa amenigonga.
God have mercy upon us.
Simu baba. Simu baba. Ai, jamaa anakaa tu kama nameenda. Jamaa hapo tena. Amenigonga tumbo.